Kwa majina mimi naitwa Mitaki Sauni na mimi ni msanii hapa Malindi Town.
Mimi naitwa Young Njita, mimi ni msanii pia hapa hapa town na nimezaliwa hapa hapa Malindi.
Yao kwa majina wananiita Mo Kenya, mzaliwa Malindi, Kilifi County kwa jumla yani.
Yo, Great Mind John, Lamu County.
Hujambo mtazamaji wa Kilifi News Online TV. Hii sasa tunaongelea kuhusu show babu kubwa itakayofanyika uwanja wa Buntwani, ikiwa show yenyewe inahusisha msanii kutoka nchini Tanzania anayejulikana kama Zuchu ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Show hiyo imezua gumzo sana kwa wasanii wa hapa mjini Malindi wakisema kwamba mbona hawakushirikishwa katika show hiyo ya msanii Zuchu, ilhali hao nao ni wasanii na ni waimbaji wazuri ambao wako papa hapa nyumbani. Show hiyo imeleta makubwa sana na makubwa hayo yametoka kwa msanii anayejulikana kama Young Njita. Young Njita ni msanii wa hip hop kutoka mjini Malindi anayefanya vizuri pia. Young Njita amekusanya wasanii wenzake na kuambia kwamba tusikubali mambo haya, isitoshe wasanii wanaostahili kuperform hapa ni wasanii wa culture. Inakuwaje hii msanii kutoka nchini Tanzania ameletwa hapa kujafanya show ya cultural event ambao culture yenyewe ni sisi wasanii wa mjini Malindi, sisi ndio wana culture, manake culture hii inayofanyika hapa Kenya inastahili ishirikishwe wasanii wa hapa hapa nchini Kenya, hata kama ni mbali, sio Malindi, lakini wasanii wa nchini Kenya. Young Njita ametoa gumzo sana kwenye mitandao na kusambaza jumbe za hasira na jumbe zilizojaa mambo makubwa sana. Kati ya jumbe iliyofanya mpaka watu wachangie ni jumbe aliyoandika katika posti yake akisema, walioandaa show ni makenge sana, wakosefu wa akili, njaa inawasumbua. Yoyote anayewatambua awambie Simba amenguruma. Kumbukeni Malindi Cultural ni ya watu wote wa hali ya chini na juu, wanafaa kujumuika pamoja. Mtaikaje malipo kando ya hiyo? Malindi kuna wasanii wanafanya vizuri katika game, mbona msiwape nafasi zao? Na heshima lazima. Posta zitembee, wasanii wa nyumbani, ila mumejisahau sasa. Popote mlipo iwafikie hii. Mnaweza kujifanya nyinyi mnajua, ila ukweli mnafeli sana. Na mtambue, siongelei kusema Dost Empire Music itataka mumpe nafasi msanii wake yeyote. Hatuna njaa, majina katika benki, tuko nafasi za mbele, namba zinasoma kila kunapokucha, ila huu ni ukweli ninaowaambia. Mtawacha hizi kenge nyinyi. Mkitaka kumjua Simba ni nani, chukueni mwewe, tupatane. Msanii Young Njita ameandika posti hii akiwa na huzuni sana na machungu kuhusu ujio wa Zuchu, msanii aliye chini ya lebo ya WCB, ila amejibiwa na baadhi ya wasanii wenzake ambao ni wasanii wa karibu, ila kulingana na majibu yao msanii wa hip hop wa Malindi kama vile MC Newton ndiye wa kwanza kutoa jibu katika posti ya Young Njita akisema kwamba bora Zuchu aperform kuliko mkakutane meeting hashtag Madika kila Jumamosi, alafu wachache wanakutana kando kupanga njia ya kuwadhulumu wengine. Wamechoka na tabia zetu, maana pesa ikitokea tu bifu zimeanza. Round hii tuwe mashabiki tu, ama upange event yako. Hashtag Malindi mnachosha, mtafutaji ba Afrika, shuga ni sukari. Yani kulingana na ufahamu wangu na kujua kwamba shuga ni sukari ni kama anampongeza Madam Zuchu kutoka WCB Tanzania. Anaongea kuhusu Madam Zuchu. MC Newton hakumpongeza Njita kwa posti yake. Hivyo hivyo basi kuna msanii anajiita Monster Monkey. Monster Monkey ni msanii wa hip hop, msanii mzuri sana. Alicomment after 1 hour post ya Young Njita kuhusu Zuchu akisema, juzi juzi mlizushia wasanii wenzenu wa Kilifi walipopewa kazi. Sasa hii ya Zuchu ya wagusaje? Mbona siwaelewi? Monster Monkey anaongelea kuhusu posti hiyo hiyo ya Young Njita. Young Njita ametuma posti nyingine na akamtagi MC Newton na wengine 30 akisema, kusema kweli hali ya msanii wa Malindi na Kilifi County kwa jumla imebadilika kuwa mbaya sana.
Sasa hivi vipaji vitakuwaje wakati tamasha hili la Malindi Cultural ndio linafaa likuze wasanii na kuwaheshimisha wasanii hivi? Kwa nini Kilifi County hamtaki kusaidia vipaji? Ama mnataka sote tuwe walimu, madaktari na wengineo? Naomba wakazi wa Malindi hii siku ambayo ni kesho huko Buntwani musiende kabisa. Na wasanii wenzangu naomba mnisaidie kupiga hii kampeni kumfikishia gavana Amason Jeffah Kingi kwamba wasanii wa Kilifi wanaumia na sanaa yao. Tu hashtag Malindi yetu na sanaa ni kazi yetu. Naona kwamba post hii ya Young Njita imezusha mengi sana na imezusha gumzo mitandaoni. Naona Fundi Konde imagine hapa anasema Zuchu yuaja pewa milioni 3 na Ganze kuna njaa Kingi, alafu anaweka emoji za kucheka, alafu hadu hakuna barabara, you are that best Kingi. Ukiangalia jinsi alivyoandika hii posti huyu Fundi Konde ni kwamba anacheka katika posti yake, alafu anampongeza Kingi. Si kucheka kwa furaha bali ni kucheka kwa kilio, manake sasa amesema kwamba Ganze kuna njaa, alafu Zuchu anakuja Malindi kupatiwa shilingi milioni 3 kwa sababu ya cultural event ambayo hii ni culture yetu tunajivunia sisi wenyewe, alafu inapatiwa mtu ambaye hata si mtu wa culture hii. Je, inakuwaje hii? Naona wasanii wamezusha gumzo tofauti tofauti na wanahuzunikia hali hii. Katika posti hiyo hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Young Njita wanasema kwamba Musha Daniel, hii haianzi sasa. Shida ni kwamba wasanii hawana umoja. Ingekuwa umoja kungeandaliwa sheshe nyingine ya wazi tena bure kabisa, wangetia akili. Joram Katana naye anasema mitaani mishemishe, Gavana Kingi kawa gavana wa kibongo, tunalipa ushuru wa Kilifi, wanaofaidika ni wabongo. Wasanii hao wanakereketwa sana na mashabiki kwamba angalau kungehusishwa msanii mmoja wa Malindi, angalau ingekuwa sawa, na haifai kivyao hao kulingana na post, haifai kwamba katika posti ya Zuchu kuwe na msanii Zuchu peke yake. Ingeangaziwa angalau kuwe na msanii wa Malindini awe katika posta ile ili kukuza kipaji cha mtu wa Malindini. Kwa nini iwe hivi? Ase, drop comment yako hapo chini tujue mawazo yako na nini unasema kufikia sasa. Ase, hii ni Kilifi News Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Makubwa yanakuja zaidi. Kilifi News Online TV, the world on your palm.
Kwa majina mimi naitwa Mitaki Sauni na mimi ni msanii hapa Malindi Town.
Mimi naitwa Young Njita, mimi ni msanii pia hapa hapa town na nimezaliwa hapa hapa Malindi.
Yao kwa majina wananiita Mo Kenya, mzaliwa Malindi, Kilifi County kwa jumla yani.
Yo, Great Mind John, Lamu County, niko Solid Music Records.
Sisi tungeomba Mheshimiwa George Kithi tukulalamikie kitu kimoja. Hapa Malindi Buntwani, katika ile waterfront kunafunguliwa official, kuna kwa lounge kabisa, kuna kwa na Malindi Cultural Festival.
Mm.
Wamechukua msanii kutoka Tanzania anaitwa Zuchu.
Mm.
Umenelewa? Alafu sisi wasanii wa Malindi, kumbuka kwa miaka miwili serikali ilitupatia lockdown na curfew. Tulikuwa hatuwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu ya corona. Kisingizio ni lockdown na curfew. Lakini kule Tanzania kulikuwa hakuna curfew wala lockdown. Na wasanii wao walikuwa wanakuwa sponsored na government na promoter wa kule kule Tanzania. Kwa nini sasa hii pesa ya Malindi ichukue impatie Mtanzania kule, na Mtanzania walikuwa hawana lockdown na sisi tulikuwa tuko na lockdown hapa Malindi? Tungeomba Mheshimiwa George Kithi utuangazie na tafadhali utusaidie, kama itawezekana show kesho sifanyike. Sisi tuko watu wazima sahi, lakini tuko na hasira. Hatutaki kuandamana tukavunjwa miguu na mamwera. Hatutaki kutukana mtu tukapelekwa kwa maloya. Lakini nakuomba mheshimiwa, kwa heshima yako, mimi ninaongea kama secretary wa Mafode, yani Malindi for the Artist for Development. Naomba utusaidie, uangazie hii shida yetu hii leo, ututagi kwenye Facebook tutashare, alafu ukumbuke tu kitu kimoja, kuna leo na kesho. Mheshimiwa, tusaidie.